Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi, leo tutakumbushana mambo ambayo yanavunja saumu ya mja. Leo hii insha Allah tutakuletea mambo manne ambayo endapo itakapotokea moja ya hayo manne ama yote, basi fahamu kwa ya kwamba saumu yako itakuwa ipo hatarini na kubatilika ama kuvunjika. Jambo la kwanza ni mtu ambaye atakayekula na kunywa hali ya kuwa ametaka mwenyewe, saumu yake itakuwa imebatilika na kuharibika na atawajibika kulipa saumu hiyo. Wa amma nasia, ama yule mtu ambaye atakayesahau akakula ama akanywa hali ya kuwa amesahau, basi mtu huyo hatawajibika kulipa saumu hiyo na saumu yake itakuwa ipo sahihi. Kwa mwangaza ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupatia kwa hili, anasema man nasiya wa huwa saimun, yule mtu ambaye atakayesahau na hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akakula ama akakunywa, falyutimma saumahu, basi mtu huyo aweze kukamilisha saumu yake. Maadamu amesahau akala akakunywa akakumbuka kwamba amefunga, basi aweze kuendelea na saumu yake na wala hataweza kulipa saumu hiyo. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ni alqai'u amdan, ni mtu kujitoa matapishi kwa kutaka. Wa amma man ghalabahu alqai'u fala qadaa alayhi, ama yule mtu ambaye atakayezidiwa na matapishi ama akatapika kwa kutotaka, basi mtu huyo hatawajibika kulipa saumu kama hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile atuonyesha mwanga kwa jambo hilo akisema, man dhara'ahu alqai'u fala qadaa alayhi, yule mtu ambaye atakayezidiwa akatapika bila kwa kutaka mwenyewe, basi hataweza kulipa saumu hiyo. Waman istaqaa amdan falyaqdi, yule mtu ambaye atakayejitapikisha kwa kutaka, basi aweze kulipa saumu kama hiyo. Na jambo la tatu linawahusu wadada zetu ama jinsia ya kike, nayo ni alhaidhi wan nifas, ni kupata hedhi ama damu ya nifas. Endapo utakapotokewa na moja ya haya mawili, fahamu kuwa saumu yako itakuwa imebatilika. Walau fi lahdhati al-akhira qabla ghurubi shams, walao hata kama utakwenda kuona damu hiyo katika wakati wa mwisho kabla ya kuzama kwa jua, basi fahamu kuwa ya kwamba saumu yako itakuwa imebatilika. Bimaana umefunga kuanzia asubuhi, imefika jioni panakaribia kwamba utafuturu, ukapata na hedhi ama damu ya nifasi, fahamu kuwa ya kwamba saumu yako itakuwa imebatilika. Na jambo la mwisho ni linalotuhusu sote ambalo ni inzalul manij, ni mtu kujitoa manii hali ya kuwa amefanya tendo la ndoa ama hajafanya tendo la ndoa akajitoa mwenyewe kwa kutaka, basi mtu kama huyo saumu yake itakuwa imebatilika. Lakini vile vile endapo utakapolala ukaota katika usingizi ukaamka hali ya kuwa umejichafua, basi saumu yako itakuwa ipo sawa na utaweza kuendelea na saumu yako na wala hautolipa saumu kama hiyo hali ya kuwa umeota. Haya ni mambo manne ambayo endapo ukiyapata ama ukatokewa na limoja ndani ya haya manne, fahamu kwa ya kwamba saumu yako itakuwa ipo hatarini na itakuwa imevunjika na utafaa kulipa saumu yako endapo utaona umetokewa na mambo kama haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.